Ya tena, ole wako mponyeshe mtoto wa mwenyekiti, nitakuua.
Malkia Nyoka.
Au.
Sijabeba.
Mimi tena naona nishachoka hapa nilipo. Ningepata hata maji ningeendelea na hii kazi. Kwa mke wangu mimi nataka niondoke nyumbani. Nitakuja hata jioni au kesho asubuhi.
Tufanye kesho. Jioni mimi nina kazi zangu hata siji.
Viongozi, viongozi. Viongozi.
Unasemaje?
Viongozi.
Unasemaje?
Juzi niko nyumbani pale nikakuoneni napita. Nyinyi watu wageni sana machoni mwangu. Na kijiji hiki kina sheria. Kila mgeni anapoingia lazima tumpelekee taarifa mwenyekiti ili ajue. Kwa hiyo nilipompelekea zile taarifa kuhusu ujio wenu nyinyi, akaniambia nikiwaona basi nimwambie, nikwambieni muende kwa mwenyekiti ili mradi mkapate mnyoloko mzima wa kijiji hiki jinsi mnavyoishi. Ndio hayo tu.
Unaweza ukaondoka.
Tumalize tu vilio hapo tuondoke. Alafu mume wangu nikwambie kitu. Msovu kaja kuniambia shughuli. Sasa nataka sare mume wangu.
Achana na habari ya shughuli bwana. Mimi sija shughuli.
Unaniambiaje wewe, mbona kwenye shughuli za wenzio unaendaga?
Osha na mimi naenda kwenye shughuli. Wangu vipi wewe au na nini?
Jua tu kama utanijibu kama hivi.
Jua kali kama hili bado tuwaze tunapalilia vipi shamba letu eh? Oh, nini? Unataka kijola cha shughuli?
Sawa mume wangu, vipi mtoto wa mwenyekiti ulienda kumuona?
Mtoto wa mwenyekiti. Ah, yaenda mke wangu we. Mimi naona hapa mambo yatakuwa mengi. Mimi bora kwanza nende.
Hapa kushtakia kuhusu lile swala la kwanza ambalo nilikushtakia awamu ya kwanza. Ni kuhusu yule mwenzangu la Kaboi. Mwenyekiti, huku tunapoelekea nahisi jambo linazidi kuwa kubwa. Na nilikushtakia mara ya kwanza, naona hili swala umelifumbia macho.
Kijana, mimi naomba nikuulize swali moja. Kwani huyo mwenzio tukiachana ugomvi wa mapenzi, kuna ugomvi mwingine mliokuwa nao?
Nikuhakikishie mwenyekiti, hakuna kitu kingine chochote ambacho tunagombania mimi na yule jamaa dhidi ya mwanamke.
Mwenyekiti, mimi nahisi ni mgeni kwa na sijawahi kuleta malalamiko au kesi yoyote. Mwenyekiti, huyu mimi ndugu yangu pia ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana, toka tukiwa wadogo tumesoma wote mpaka kufikia leo hii. Sijawahi kushuhudia ugomvi wake au kuwekana bifu na mtu yoyote. Naona yule jamaa kwa vile vitu vya mapenzi ndio anamsumbua.
Shemeji. Vipi bwana?
Fresh.
Natoka muda mrefu.
Kama kawaida.
Siku ile shemeji yangu aliniambia kwamba ili uniozeshe dada yako nikupe kuku na mibata. Mibata wapo wengi nyumbani. Twende ukachukue.
Da, mambo si kama hayo. Dada hayupo nyumbani na wachaja wa kuku na bata.
Vipi shemeji, mbona kimya?
Sikiliza, umesema una kuku na bata.
Ya.
Fresh, tuondoke tukachukue.
Poa shemeji, twende bwana.
MALKIA Nyoka.
Hamna kitu chochote kinachoendelea zaidi ya hicho.
Sawa, mimi nimewaelewa. Ila niwaombe kitu kimoja. Kama itawezekana, mwambie huyo kijana mje naye wote pamoja.
Mwenyekiti, kwanza samahani, nilikuwa naomba vipi ukatumia mtu mwingine au ukamtumia mjomba wako kufikisha hizi taarifa kwa yule kijana, kwa sababu kama ni sisi tunakutana naye njiani tu ametuchomolea kisu anataka kutuua, vipi tukipeleka hizi taarifa? Huoni kwamba unasababisha ugomvi mwingine mwenyekiti? Nilikuwa nakuomba mwenyekiti, tusaidie.
Mwenyekiti, kama mara ya kwanza nilikutana naye
Au uone kwamba unasababisha uwezekano
vile vile mwenyekiti, mara ya kwanza alinikosakosa na panga, mara ya pili akanichomolea kisu. Hivi nafikiri mara tatu nikutana naye itakuwaje?